Hiyo ni ujinga unaniletea. Hiyo ni wizi, madam.
Ai, hapana.
Nimekuja hapa nipatie pesa yangu.
Ah, we bana.
Kwani tulielewana aje?
Ai,
Si ulisema kinyasa moja ni sote moja ni 1500.
na si ni wewe, si ni wewe una nguvu.
Naenda aje dakika 2, dakika 2.
Na si ah, wewe ndo wewe ndo una nguvu.
1500 yenye nimewakia, nipatie pesa yangu bwana. Nipatie pesa yangu hata urudishe kidogo.
Ah, wewe ndo una nguvu.
Huwezi tuenda na wewe kwa room na mtu anamaliza dakika 2.
Ah, wewe ndo una nguvu.
Kwani unaseti aje watu wageni wanakuja haraka?
Hebu niwache. Ah, hebu niwache.
Umeseti aje?
We, hebu niwache bana.
The big question hiyo ni pesa gani una nini?
Hapana. Hiyo sio shida yangu, hiyo si shida yangu.
Nipatie pesa yangu mimi si, mimi yangu nayo huwezi kula.
Hiyo si shida yangu.
Madam yangu huwezi kula.
Wewe ndo hauna nguvu, wewe hauna nguvu.
Tulielewana aje?
Hauna nguvu za kiume.
Tulielewana aje?
Eh, bana.
Tulielewana aje ndio nakuuliza.
Achana na mimi boss.
Nipatie pesa yangu hata nusu basi.
Hauna nguvu za kiume wewe.
Eh, hakuna nguvu ya kiume hapo.
Hauna.
Unajua tu vitu umefanya alafu unaniambia nipatie pesa yangu.
Eh, werikode bwana. Hauna nguvu za kiume.
Yangu nayo kuli.
Eh. Eh.
Nilikuwa nasema
Ndugu yangu, ndugu yangu, sikia
Ah.
habari.
hii maneno hata kama ni wewe ni mwanaume. Tumepatana na huyu kuja hapo usikie.
Kuja hapa madam.
Wewe ni mwanaume kama mimi. Nimepatana na huyu msichana nikaamua nimpromote ninunue private property yake.
Tuni
Akaniambia 1500 ni risali moja, round moja.
property gani? Property gani?
Si ulikuwa tumeelewana?
Kwa hivyo yeye ni madam, wewe ni malaya.
Round moja na unaenda 2 minutes boss. Sasa mimi si malaya.
Si hata tumeelewana na tulipatana na yeye vizuri kwa mahali pa kujivinjari.
Lakini sasa shida
Sikia hii sasa.
Anaenda 2 minutes, ana nguvu za
nishasikia, nishasikia.
Alafu ndugu yangu naenda dakika 2 1500 ala anaseti style ingine.
kiume. Wewe huna nguvu za kiume.
Madam nisikize, tuko karibu na kanisa na hizo vitu mnasema hazileti sangwe.
Sasa we na hii kitambi yote hii, surely boss.
Aileti zangu mimi na
Hii ni church bwana,
Sasa ulikuwa unataka
na
na kuna
aje?
mbona hii guest room iko opposite church?
watu wanahubiri hapo saa hii na kuna watu wanaombewa masetani watoke. Tafadhali mnapigia watu kelele, wahubiri wako hapo. Nasikia amen na mnasema mambo ya mangono.
Hii ni uwizi bwana. Mimi mwanaume mzima 1500 hata kama ni wewe ungelipa 1500 dakika
Na si tulisikizana vizuri? Si
Lakini madam, mimi ni pastor, lakini
2.
tulisikizana.
hata mimi nakumbuka wakati bado nilikuwa mserati. Sijawahi hata dakika 2, nimemfanyia nini?
Dakika 2 1500.
Hmm?
Alafu anaseti style ingine ya
Ameenda dakika 2.
Bei ilipanda hivyo.
kuibia watu.
Ameenda dakika 2.
1500 dakika 2. Mimi sijaienda hivyo hata kwa
Ameenda dakika 2.
Wewe
Sasa hiyo ni shida yako,
bibi yangu.
time yetu mimi tulikuwa tunalipa 50
sio shida yangu. Maana tulikuwa
Mimi nikiendanga
150.
tumesikizana.
chini sana ni 5 minutes, alafu unaniibia.
Tulikuwa tumesikizana.
Rudisha ndugu yangu pesa yake.
Nirudishie pesa.
Siwezi, siwezi. Sina
Sasa
Si ati una seti
pesa.
dakika 2
style ingine inaleta joto, wageni wanakuja haraka.
Hata nishalipa rent yangu.
Dakika 2 wageni wamekuja bwana.
Nishalipa rent yangu.
amekupatia doggy
1500.
Nisha
umempea style inaitwa
Sijui style gani hiyo.
hiyo ya nini hiyo missionary.
Cobra.
Nipatie pesa yangu bwana. Pesa nafanya mijengo kipi ni?
Sasa hawezani missionary na hii kitambi.
Nipatie pesa yangu, wachana na kitambi yangu. Hiyo wizi unaibia
Hiyo style,
Lakini ndugu yangu nisikize, tone down.
wanaume hapa nje.
Tuko hapa ni church bwana, hii ni
hiyo style ingine ni pesa mingi bro.
Do the do before the do.
kanisa bwana.
Give me my money.
Ai, mimi sina pesa.
Dakika 2 wewe kama mwanaume dakika 1500 nimewakia.
Mimi sina pesa.
Lakini si utafute dawa ya kuume,
Wewe ndio una nguvu za kiume.
Sio hata bibi yangu atakuambia, hata bibi yangu atakuambia.
Ulikuwa unanitafutia nini kama uko na bibi yako boss?
watapatana wapi? Watapigana.
Hiyo ni wizi.
Ai bana.
Mademu wafupi wachana nayo, wanatingisa, wanatingisa.
Hiyo ni wizi.
Unaona dema na dakika 2
Dakika 2 bwana, room nimelipa hapa. Dakika 2 yeye
Ah, nilikuwa nimekuita.
Ona hiyo
anaenda ati
Nilikuwa nimekuita.
pesa ingenunua simiti ngapi?
Nilikuwa nimekuita.
Na hauna nyumba ushago.
Nilikuwa nimekuita.
bwana unaibia watu Nairobi.
Nilikuwa nimekuita.
Tufanye mapenzi ya ukweli.
Ai we.
Tufanye mapenzi ya ukweli.
Wewe ndio una pesa, tafuta pesa.
Lakini madam, umesema we ni mtingisaji mwema kabisa.
Eh.
Ati analeta style ya kukuja haraka.
Sijui hata mimi
Mbona unaleta hiyo?
ungepata kama la sijaokoka
Hiyo yangu hautakula.
na hata kula
Nimekuambia.
Eh.
hata kula yawa.
Enda ushago bana, enda ushago, enda ukae na
Hiyo yangu hautakula.
Sasa mimi nilikuwa naona nikupeleke kanisa
bibi yako.
Wewe pia nakuambia unisaidie kama mwanaume, unaongea vitu hajui.
uokoke. Ah, mimi usiniambie ujinga bwana.
Mhm.
Pesa ya mjengo unaleta kwa userati yote.
Nimekuachia.
Madam, nilikuwa naona mimi nayo sitaki mambo ya mangono. Unaongea mambo ya userati hapa na hii ni kanisa. Twende uokoke.
Ah, bana mi niko sawa bana. Kwani nimekwambia sijaokoka?
Utaenda uokoke. Ah,
Ah, bana we achana na mimi bwana. Nimekwambia sijaokoka. Hiyo wokovu yako peleka huko.
Umeokoka na bado unatepeleka mtu mbio dakika 2.
Hiyo wokovu yako peleka huko. Ulikuwa unataka nimpeleke mwanawa?
Yaani unachukia Yesu.
Simchukii we, hiyo wokovu yako enda ubiri huko kwa kanisa.
Ile siku ugonjwa itakushika hiyo simu yako ifunge hivi ndio utajua Yesu anaponya.
Niko sawa, haiwezi. Haiwezi.